Pengine labda kama mtu ambaye upo kwenye mitandao, unapoona mtu kwa tamaduni za Kiafrika tunafahamu mtu anapokuwa amepoteza maisha, ametangulia mbele za haki, mambo mengi yanakuwa tunayaacha, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza na kuweza kuzungumzia negative ama vitu vibaya ambavyo vinamhusu marehemu. Kwa upande wako wewe, hili ulikuwa unalichukuliaje?
Ujue bwana, yeye kuna tabia ya kusema kwamba marehemu akishaondoka mnafunika kombe au amuongee vibaya. Of course the best way kumkumbuka mtu ni through yale mazuri, sababu ukisikiliza mambo mazuri yanakupa furaha mwenyewe, joy, unatabasamu, unajisikia vizuri hata moyoni. Lakini kuna mtu anaweza kaongea mabaya, negative, lakini there's nothing you can do about it. Hana ulazima kusema, lakini hata akisema utafanyaje? Kwa sababu ni sehemu ya ukweli wake pia. Kwa hiyo mimi hapa sishangai, sio ni ajabu. Unaona, yeye mwenyewe anakuambia American Spirit. American Spirit, mtu anakuchana live. Bosi ambaye alikuwa anazingua amevaika kwamba jiangalie sasa umelala. Yaani mtu anakuambia hivyo, nizingue basi. Yaani kuna watu wako hivyo, wanakupa live. So there's nothing you can do kama mtu ndo anajifeel hivyo, lakini inapendeza zaidi ni ustaarabu, ni uungwana to speak of the positives na kukumbuka mema kama ndio kumbukumbu zako kichwani, kwa sababu watu wanakuja na kuondoka kwenye maisha yetu. Ni vizuri kuwakumbuka kwa mazuri ili na wewe uwe na amani ya moyo, lakini ukianza kumkumbuka watu kwa mabaya, hata moyo wako unakuwa umekaa kivibaya, kihila na nini, kwa hiyo inakuwa iko sawa. But mimi personally, kwa watu wa kawaida always nakumbuka kwa mazuri, ila kwa mfano kama kiongozi sasa hiyo ni tatizo jingine, kwa sababu ukishakuwa public servant ni kwamba tunataka tujue ulifanya nini nini na nini ili tujue mbele tunaendaje forward. Kwa hiyo naweza kusema rais aliyetangulia fulani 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 na labda rais wa kwanza labda Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, hapa alikosea, hapa alikosea. Utasema utamsemaje kwa mabaya? Hapana, sababu alikuwa public servant, alikosea hiki, tungeweza kufanya hivi going forward. Sasa hiyo ni tofauti na watu wa kawaida. Watu wa kawaida hawahitaji kuongea mambo mabaya.
Ili kuseti record vizuri, watu wasinukuu vibaya. Pengine labda kwa sababu tunafahamu na wewe kuna watu ambao pia unawachana, una hiyo unaweza kusema American spirit. Pengine labda wewe watu wakukumbuke kwa lipi? Wazungumze kile ambacho watakizungumza ama wataka waambie nini watu wakumbuke wewe, pengine labda siku moja nawe kama ikitokea hivi.
Atajijua, atakayenikumbuka atajijua mwenyewe. Mimi siwezi kumpangia mtu anikumbuke kwa kipi. Mimi nafanya mambo mengi kwa ukubwa, mengine kwa udogo. Kwa hiyo atakayenikumbuka kwa hiki hiki, sababu mimi nimewagusa watu mbalimbali kwa namna tofauti. So kila mtu ana namna yake anavyomkumbuka mtu. Kwa hiyo wewe ulikuwa hujui hata kama mimi na Lemutu siko nafahamiana kwa level ya ukaribu. Yeah, kwa hiyo nikikunaweza nikakuonyesha tu message zake za kuongea. Kuna watu wengi sana ambao in public wenyewe unaongea nao, lakini kwa mimi niko na ukaribu nao kinoma. So it's just like that jinsi ilivyo. Kila mtu anakumbuka kwa namna ambavyo anakujua na ali experience na wewe maisha.
Nimejaribu kunotice hichi kitu, nimekiona kama like watu ambao mnakuwa mmeishi Marekani, kwa mfano kuna wewe, kuna Roma, kuna pia Lemutu Zambia pia tunafahamu na yeye alishia kuishi huko. Mna ile kama kutokuwa mna uoga fulani wa kuzungumza, ni hamuogopi chochote. Pengine labda kwa upande wako wewe, hii huoni kama like inakuletea labda mabifu mengi na watu wa nyumbani huku Tanzania?
Hata sijali Roma, lakini sikaenda juzi naye kwa ameishi kule Marekani, ndo anaanza kuishi Marekani sema. Hapana, kuna watu ambao hawajaacha kwenda Marekani na wanaongea na nyewe hawaogopi. Wapo. Lakini yes, nchi kama za kule ambapo kuna uhuru wa kujieleza na nini, ina kuencourage mtu hata kama ulikuwa unaongeaga kidogo, lakini kule inakutengenezea mazingira ya kujiamini, ya kuona kama hicho ni kitu sahihi cha kufanya. Lakini kama unataka kubadilisha mambo, kama unataka kuona mambo, kama unaona mambo ni sahihi, wanasema the truth shall set you free, Biblia. Sema huru na huru nayo itaweka nani? Ukweli utakuweka huru. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho is natural kwangu mtu kama mimi hata shule nilizosomea nilikuwa nafundishwa jinsi ya kuwa najitolea kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo it's like sometimes when I speak, I speak for the voiceless and the hopeless. I'm the hope of the hopeless and voice of the voiceless. Kwa hiyo siwezi kujivunga nikashindwa. Alafu mi hip hop unasema unakuwa uwakilishi kama upaki choo, so lazima ni speak up, I have to represent. You know?
Kuna hichi ambacho kipo wewe Marekani imekuwa kama ni nyumbani, second home naweza nikasema, tunakuona sana huko na vibe. Roma the same pia tunamuona sasa hivi, ambapo japokuwa umesema kwamba ameingia tu juzi kati hapa, lakini hatuoni mnapokuwa kule mnakuja na project kubwa labda za wasanii wa kule Marekani. Tunafahamu nyinyi mmeshakuwa wenyeji kule. Kwa nini wasanii wa Tanzania ama watu ambao mnafanya industry ya mziki Tanzania mkiwepo kule hatuoni zile collab wakati watu wanatamani sana hichi kitu? Kwa nini inakuwa like mnaenda tu mnakaa baadaye mnarudi Bongo, collab zinaanza kwa Tanzania hawa?
Sio kweli. Sio kweli. Kwanza kwa nini kwa leo collab? Kwa nini?
Tunaamini labda yule msanii akiwa mkubwa kupush kazi ya kwako inaweza kuwa ni vyepesi pia.
Hapana, yani kwa ni push afi iweje? Yani ili kitokee kitu gani? Labda nikuulize.
Kama msanii.
Mbona mimi niko Tanzania hapa na sina nyimbo na wasanii wakubwa wa Tanzania?
Mbona hapa hapa Tanzania tu sina? Kwa nini nikafuata wa Marekani kuimba nao?
Pengine labda Wakazi anaamini hiki kwa sababu gani? Labda kuna mtu ambaye anatamani labda asikilize, Wakazi afanye hii kwa sababu labda anaamini hiki.
Hamna, sababu hakuna formula, muziki hauna formula. Ile chemistry ya wewe na mtu fulani, ukaribu na wewe na mtu fulani, opportunity wewe na mtu fulani imetokea, fursa, ndio vitu vinafanyika. No, lakini hamna kitu cha kwamba inabidi iende hivi, ukiwa Marekani fanya hivi ili utishe hivi. There's no such thing. Alafu huwezi kukumbuka eti umetoka zako eti Kimanzichana unaenda zako Marekani alafu unasema unamtafuta 50 Cent muimbe, ndio nini? There's no such thing. Kuna management ume reach out, kuna mambo yao ya utaratibu wa watu kufanya ngoma, kuna ratiba zao. Watu wana ratiba 50 sasa hivi ana ratiba hadi ya mwezi Disemba ya tour. Sasa wewe unafika tu zako, unatoka zako Ukonga, unaenda sema unafika Marekani unaenda kuimba na 50 na kuslot in saa ngapi? Unaona? Na lebo yake ambayo imemsign ina percent ngapi? Wewe lebo yako una lebo kwanza. Yaani mambo sio marahisi hivyo, alafu na vivyo sio ya lazima hivyo. Kwamba opportunities zikitokea, mimi mbona nimeimba nyimbo na wasanii wa Ghana, wa Nigeria, nimeimba na Wamarekani, wewe hujui labda kwa sababu wewe Marekani niimba naye sio maarufu kihivyo. Lakini kwa nini mimi ndo msanii maarufu kuliko wote wa Tanzania? Sio pia.
Okay, sawa. Watu tukimtaja Roma na Wakazi, like kwa siku hizi inaonekana kama kuna utofauti fulani hivi. Ili kuseti vizuri, unapokuwa unamrekebisha labda msanii mwenzako wa hip hop inachukuliwa kama like Wakazi anamwonea wivu, anafanya nini? Pengine mtu akuelewe vipi kwenye hili?
Namuonea wivu kivipi sasa? Yaani mimi namuonaje mtu wivu bwana?
Wewe si tunaamini una seti vitu viende katika positive way ama watu wanyoke hivi, lakini kuna mtu ambaye anakunukuu vibaya.
Sasa ukimwona wewe mtu ananukuu vibaya, nisaidie wewe kumjibu. Wewe unanijua kwamba mimi sina wivu. Na kama unajua wewe mrekebishe. Ukimwona mtu anafanya hivyo wewe mrekebishe. Sababu sihitaji kujitetea kwa kitu chochote. Najitetea nini? Kwanza hamna tofauti yoyote mimi na mtu yoyote. Mimi nikikaa kwa mtandao naongea na wewe yajua. Wewe ukiniattack mimi personally nitajitetea personally. Bas.
Hatuoni Wakazi akiandika positive kuhusu Roma. Hii ikoje?
Okay, niandike positive kivipi? Yaani kwa mimi niamke tu alafu nianze kuandika positive kuhusu Roma. Ushaniona nimeamka tu naandika positive kuhusu mtu yoyote?
Hii labda ndo tuseme ndo American spirit.
Hapana, ushaniona nimeamka naanza kuandika tu positive kuhusu mtu yoyote?
Kuna vitu unaviandika.
Ni kwa sababu mtu katoa wimbo, nimeusikiliza, nimeupenda, nimesema huyu fani kafanya vizuri. Nimesikiliza ngoma, nimeona madogo wanaochana, nimepita vilingeni kafanya vizuri. Jana nilikuwa Bara Beach, Christian Bella alikuwa na perform, nikaposti bana Christian Bella anaua hapa. Si ndio tu hivyo hivyo. Sasa wewe unataka mimi niamke nianze kumuongelea Roma, mimi Roma najuana naye kivipi? Yeye amekaa Marekani sasa anafanya vitu gani? Na kwa nini niamke tuanze kumsifia Roma? How? Kwa nini? Kivipi?
Haiwezekani.
Yes, sio haiwezekani. How? Yani kunaanzaje kumsifia mtu? Yani kumsifia tu kwa kipi?
Labda kwa kazi kali ambazo umeziachia.
Kazi kali ipi ametoa? Wewe mara mwisho Roma ametoa wimbo lini?
Kutoa nyimbo juzi hapa
Huo wimbo aliotoa juzi mbaya. Hiyo si nishasema. Si mlitaka niseme, si nimekasema mbaya. Sijaupenda mimi binafsi. Nyie upendeni. Na ukifanya vizuri hongera kwake. Lakini mimi sijaupenda. Sasa ulitaka kabla ya hapo nianze kumsifia kwa kipi?
pengine labda unaona like amezungumza masuala ya kitaifa na nini
Taifa gani kazungumza bwana? Ametoa wimbo kama ambavyo anatoa miaka yote. He's singing the same song recycled. Ameongea masuala ya taifa gani? Taifa gani ameliongelea? Ameongea Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo na anachoimbaga na SMC ni tofauti. Anachoimbaga ni Kimbishi ni tofauti. Anachoimbaga One Incredible tofauti. Anachoimbaga na Mitego ni tofauti na anachoongea Roma. Disaster anachoimba ni tofauti.
Pengine labda Wakazi wanataka kipi labda kutoka kwa Roma, achange kipi labda?
Ah, mimi sitaki kuchange chochote. Anafanya anachoweza. Nimekwambia watu wanafanya wanachojua na wanachoweza. Sasa mimi nimeanza kumwambia yeye achange, anachange vipi? Yeye afanya anachoweza na anachojua. Kila mtu ashinde mechi zake, si ndio?
Okay.
Mimi yani usitaki kutengeneza kitu. Mimi sina kitu chochote na huyo jamaa. Yeah, sina.
Okay, sawa. Tumalize na hili hapa. Wakazi bana, miongoni mwa watu ambao ulipigania sana haki ya tuzo Tanzania hapa, kwa maana TMA zibadilishwe ziweke sawa hivi na hivi, mlipambana sana kipindi kile. BASATA ilikuwa ni kila siku mnaamkia kule ili yani mziki uende vizuri. Pengine labda tuzo za mwaka huu zimetoka, umezionaje? Labda kila ambacho ulikuwa unakipigia kelele kifanyike umekiona, ama like bado vile vile ambavyo ulikuwa unawishi haijawa kabisa?
Bado haijawa, alafu naona kama zimerudi nyuma kulinganisha na mwaka jana. Kuna vitu vya ambazo jinsi ya watu kutuma ngoma, nominations, kuna baadhi ya vitu vilivyorekebisha, lakini vingine vikarudi nyuma. Ya zawadi za washindi zimerudi nyuma, mambo ya kiuratibu yamerudi nyuma zaidi, so kidogo imeni discourage, unaona, imeni discourage. Na mimi nilikuwa nafikiria wange improve, lakini mambo bado yamekaa vibaya. So I mean it is what it is. Huwezi kuwalazimisha watu wafanye vitu tofauti. Tunatoa maoni, wasiposikiliza basi, lakini sisi tunaupenda mziki wetu. Watengeneze mazingira, watu wengine wafanye tuzo zingine zinazo make sense.
Alafu tutakuwa kuna huo ushindani.
Pengine labda ungegusa labda sehemu hii wamefeli ili watu wajue namna gani wanataka kurekebisha.
Ah bana, sasa sitaki kuwa mambo ya kukosoa kosoa sana yani, kwa sababu sasa ndio kama hivyo naongea mnaanza kuniambia hater. Sasa nianze tena kuongea sana ili iweje? Hapana. Mimi nimeona tu kwamba vitu tumerudi nyuma, kama nikwambia zawadi za washindi, uratibu, unaona kwa mambo ya uratibu, mambo ya vipengele hayajakaa sawa. So I mean like ni vitu ambavyo vinaweza kufanywa vikafanywa marekebisho. Tumefanya mijadala mingi hata na Jamii Forum, tumeongea, lakini sasa kama hawatusikilizi tutafanyaje?
Blaza, mambo vipi?
Fresh, niambie boss.
Safi, inakuwaje?
Poa kabisa.
Pole na msiba.
Ah, shukrani, pole nayo.
Okay, sawa. Tunataka tufahamu kwanza, kwa mtu ambaye hakufahamu, ukaribu wako wewe na Lemutus ulikuwaje na kwa nini leo umeamua uache kazi zako na umefika hapa?
Ah, mimi na Lemutus tulikuwa karibu sana. Mimi nimekulia Stakishari Konga. Kuna kipindi alikuwa anakaa Stakishari wakati mimi mdogo lakini. Alafu baadaye tulikuwa wote wana diaspora. Alikuwa anakaa New York wakati mimi nakaa Chicago. Na hata mke wake ni jirani yetu kwa kule nyumbani Stakishari, mke wake ale wa zamani. So ni mtu ambaye tulikuwa na huo ukaribu na hata familia yangu mimi ilikuwa na ukaribu na familia yao. Then of course kurudi Tanzania alikuwa mtu wa media through Lemutus online, na hata alivyokuwa akiongea kwenye social media pages zake, na he's been supporting me as well. Kwa hiyo urafiki ulikuwepo na tumekuwa tukishauriana mambo mengi, akinifunza mengi, akinitetea pale palipohitajika kunitetea na kunisaidia kupush vitu vyangu pale ambapo aliona nahitaji kupata hiyo push. So he's been a positive guy kwangu mimi. Ilikuwa lazima niweze kuja kwenye msiba kwa sababu ni mtu wa karibu, nimpe heshima za mwisho kama ambavyo alikuwa ananiheshimu mimi nikiwa wakati yeye akiwa angali yu hai. So mtu wa karibu na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema.